Soka, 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 soka.
Asante. Hayo ndio mambo nilikuwa nikiyataka sasa. Mwanangu nimetiririka na yamekuingia. Huoni sio ulivyopendeza? Chandi mbona kaniletea kitu ndani ya nyumba? Ah, mwanangu hebu geuka kwanza nikuone. Ah, geuka. Changamka usijikunje kunje mtoto wa kike. Geuka, zunguka. Zunguka nikuone bibi. Mambo si hayo yanayotakiwa. Sasa hiyo fulana yako hii, hiyo ndefu. Unatakiwa uifunge kidogo fundo hapo katikati ili kitovu kiwe nje. Mtoto wa kike kuonyesha mnyumbuliko bwana. Ili hata ukienda huko kwenye kazi, pesa utakazokuja nazo sio za kisasa. Sio za nchi hii. Mwanzo ulikuwa unasema Asha Mafegi, Asha Mafegi kitu gani? Asha Mafegi ana shepu kukuzidi wewe. Mwanangu umeumbika. We mtoto mzuri. Hiki chombo alichoniletea mwanangu. Yaani nimehangaika wakwe wakwe, sasa nimepata mkwe. Hapa ninavyokuambia maisha hapo unayaona. Njaa njaa, chakula hakuna, mboga hakuna, hakuna chochote hapa nyumbani. Ninachotaka leo uende kazini na ifi yako. Utoke mguu mosi mguu pili ukafanye kazi na ifi yako leo, sawa?
Mami, siwezi kwenda hivi. Kazini gani tunaenda tumevaa hivi?
Sasa kumbe kwenda kazini ulikuwa unataka uvae nguo gani? Hizi ndio kazi, nguo za kazi. Hizi ndio nguo za kazi mjini. Wewe mtoto wa kishofu hujui hata mapigo ya kisasa. Naomba utoke na ifi yako mwende kazini. Mrudi na hela hapa.
Wewe naye itabidi uchangamke. Ona watu wa mjini wenzetu tulivyochangamka jamani. Uoni mgongo huu? Eh? Uoni? Mambo ya kuenda kule kujifanya mlokole sitaki. Hapa kudamshi tu na ukifika kule mama balo jipya. Dakika 5 zifike anachukuliwa. Ha.
Mimi siondoke mpaka Chandimu aje mama.
Mami siondoke mpaka Chandimu aje. Chandimu ndio nani? Chandimu utaenda kumkuta huko huko. Naomba mguu mosi utoke hapa. Mwende kazini, ama sivyo nitakufukuza, nitakucharanga mikofi, uende kwenu umechanika uso hapa. Yaani watu mmeokota mjulikani mnakokaa, afu unasaidiwa, unataka kuleta mambo yako ya ajabu hapa. Usiniletee zesheni hapa.
Wifi tena uchangamke. Yaani mama mimi namshangaa sana huyu wifi. Sijui ukoje? Kama sio mtoto wa mjini
na wewe koma. Uwifi huku nyumbani. Ukifika huko nikisikia mwamuita wifi, ukiuliza wifi yako kwa nani?
Simesahau mama na wewe kwani kitu gani?
Mpe kicheni pale. Tokeni muende, mnasubiri nini? Naomba utoke ende kazini.
Usimchoshe mama yangu. Tuingie lori shoga. Upo? Ah, usituambie kabisa.
Nenda bwana, we hebu toka nenda bwana we.
Vaa viatu tuondoke. Hapa hapo.
Mama.
Mama ni mamako nimekuzaa lini?
Twende huko.
Naendaje hivyo hivyo? Sura mbovu wewe. Mimi naza mtoto mfupi kama wewe. Kesha kweli.
Wenyewe. Ufungua mlango. Mimi hapa nina dili la.
Sasa njoo.
Wewe nani?
Vipi kwani? Vipi sasa?
Huyu anaitwa Kipalangoto, ni naye pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikaambiwa hapa ndo nyumbani kwao. Wanatangaza hela, mimi sitaki hela nyingi. Nataka shilingi 5,000 tu zangu la klabuni pale.
Baba sikia nikwambie, hawa ni matapeli wanakudanganya hawa.
We.
Yaani nikwambia kwamba humu ndani kuna binti anafanana hivi.
Majirani ujue umbea, nimeulizia ulizia mpaka amenielekeza hapo. Wakaniambia anakaa hapa, ndio maana nimekuja.
Sikia nikwambie basi, humu ndani hakuna binti wa hivi. Hawa ni matapeli na pia humu kuna mbwa wakali. Hata tutafungulia.
Usilete masiara ya mbwa bwana.
Chukua bwana hii hela.
Ujue
Nenda bwana, potea bwana.
sawa, naenda kulala pale. Hapa
Kioma.
Naam mama.
Vipi?
Hakuna mlevi hapa alikuwa anasumbua hapa getini.
Ndio fujo zote hizo?
Alikuwa anadai anataka kuokota makopo ndani.
Umeona vitu vyako? Sasa hapo tuongee biashara. Baba ifu sitaki. Balo jipya lile, yani unaenda kulifungua mwenyewe, sio matatizo yako.
Nimeliona.
15 nigeie, uondoke na mtoto mzuri.
Lakini yule mtoto anaonekana kama kwenye video ya Mbosso ile bonge la dada au si?
Sasa kumbe kitu gani? Mimi nakuleta vitu vibovu. Si ndio vitu vyako vile au?
Lakini kwenye 15 hapo unanipiga hapana.
Wewe kijiko.
Yaani kijiko ni mbabaifu. Yaani ile sio kazi mbovu, ile kazi yenyewe bwana.
Tatizo sisi Uswahilini tumeshazoea utumbo ndizi bwana. Sasa chula yule anaonekana kabisa chula wa kawaida tu anataka kunipiga 15. Hapa mchawi 2000, mwisho wa siku nimepanda dau sana labda buku 3.
Da. Hapo umeua mwanangu. Sema baridi. Toa hiyo mitatu. Mimi nitajua naishi na vipi. Toa hiyo mitatu.
Kwa mitatu fresh.
Lakini hichi na hapo tu ndo udambu dambu na kuonjesha. Siku nyingine ukija usije na 3000 ndugu yangu.
Laini mbili lakini mtoto.
Yaani yule kanyooka babu chai wewe tu nigee 3000 bwana.
Kwa hiyo kokote naenda pale.
Lakini kimoja.
Baridi tu iko iko, mimi nitabalance.
Sasa nigee 3000 sasa nitafanya hivi ndugu yangu.
Wenzetu basi.
Biashara imekufa.
Kivipi tena?
Mwenye mali yake si yule pale. Hey, basi.
Mama.
Wow.
Mpendeza.
Ah, umependeza sana mwanangu.
Nipige picha basi.
Wewe wakupenda picha sasa. Sasa ubadilishe mapozi, sio pozi moja.
Sawa.
Lingine. Mwanangu ulikuwa una basi ingekuwaje wewe?
Nimependeza lakini.
Umependeza sana mwanangu.
Mama leo nataka nipike, nikupikie.
Hebu kwanza hichi kilemba chako. Subiri. Unaweza?
Naweza, nataka nikupikie leo huku. Nipike mpaka.
Kama baraka tuombe, oh baby. Nikushekie shekie body, oh baby. Ha! Dogo Lema we. Msanii anaimba, bosi anachamba. Kama Dogo Pateni vile. Ah, na wewe Dogo Pateni ninavyokupenda. Yaani ningekujua wewe unapokaa we mtoto wewe. Mbona ningekufuatia huko huko? Na bahati yako tu una utoto mdogo sana. Lakini ungekuwa umri wako kidogo umeendaenda, yaani wewe ndio ungekuwa wangu, dunia nzima ingejua. Lakini hivyo hivyo, kwani uliki nitakutafuta na nitakupata. Utakuwa wangu wa milele. Anayesema aseme, anayekataa akatae. Ana watoto wakubwa, watoto wakubwa bongo.
Wewe mbona umerudi kazini mapema?
Kazi gani?
Nakuuliza wewe mwenye mijisho kama lango, mbona umerudi kazini saa hizi mapema?
Kazi gani anayofanya huyu? Yaani mama, hii inathibitisha kabisa kwamba wewe na cha usiku mumeungana, mnataka Doris akafanye kazi zenu za kipumbavu, si ndio? Hivi mama, unategemea watoto wote walelewe kama watoto wako ambavyo wewe umewalea? Huyu ana mila na desturi zao na tabia zao ambazo amelelewa kutoka huko kwao, lakini sio kama watoto wako ambavyo umewalea mama. Unakosea. Kila mmoja atakuona wa ajabu mama. Hebu angalia watoto wako wa kike, hawana kazi nyingine ya kufanya yoyote ile zaidi ya kuuza miili yao. Mama, na kitu kimoja tu natakiwa utambue, Doris ni mgonjwa, anaumwa. Unataka afie kwenye mikono yako, si ndio? Si ndio?
Anayeumwa nani hapa? Wewe unaumwa? Haya, unaumwa nini? Una ukimwi? Una vidonda vya koo? Au una ugonjwa gani unaokushinda hata kufanya kazi yoyote? Mbona unakula sinia mwanzo mwisho na sisi hamna hata siku moja ulioniambia mama leo sili mimi naumwa. Mama leo nitakula kidogo leo naumwa. Unakula mpaka mwisho wewe mtoto, chochote kinachopikwa hapa. Tena unaonyesha una njaa sijui umeokotwa wapi wewe. Haya, ugonjwa gani wewe leo ushindwe kwenda kazini na mtoto wangu akafanya kazi mtoto wangu wewe ule? Unashinda ndani humo na mtoto wangu kutwa nzima, asubuhi, mchana, jioni mko chumbani, mkishiba tu chumbani mnachokifanya sikijui. Ukitoka umechoka ujijui hata ulivyo. Mjinga mkubwa wewe. Ah, leo unachoumwa kitu gani? Yaani mnanivurugia mipango yangu nyinyi. Chandimu, mimi sipendi tabia zako kunivurugia mambo yangu ninayoyapanga. Umenisikia? Yaani unaacha kuwaonea huruma dada zako ambao wanaishi hapa nyumbani kwa shida, unakuja kumuonea mtu huyo hajulikani hata alikotoka.
Mama, labda nikwambie tu, umebaki muda mchache sana mimi kuishi hapa nyumbani kwako. Nitaondoka mama, nitakuacha wewe na familia yako mwe huru, kwa sababu nimechoka.
Unasemaje?
Nimechoka. Nitaondoka mama.
Hapa nyumbani wewe uondoki. Wewe ndio maisha yangu. Yaani mimi hakuna mtoto wangu atakayeniacha, labda nife mimi. Nimeshakwambia aondoke hata mtoto mmoja hapa ndani. Wewe utabaki hapa hapa. Kama kutoka tunatoka wote mimi na wewe. Sio eti ukae hapa useme utaondoka hapa nyumbani kwa sababu huyu mwendawazimu huyu. Huyu mtu mfupi asiyekuwa huyu. Wewe. Wewe ndio unaniharibia familia yangu, si ndio? Umetumwa eh? Wewe mtu mfupi usiyekuwa. Wewe Chandimu wewe. Chandimu unanivunjia adabu nyinyi. Wewe yaani mimi ninavyochukia mijitu. Yaani wewe mtoto usiyefundwa kwenu wewe. Alafu unaita watoto wangu malaya. Wewe ndio malaya. Umetoka kwenu huko huna pa kukaa, umekuja huku unalala kwenye majumba hapa na mtoto wa kiume ndani. Alafu eti wewe kafundwa kwao maadili. Maadili gani alofundwa mbwa wewe? Na atako na nitakutoa wewe utaenda kwenu wewe. Nakwambia nitakuchana vyema utarudi kwenu na vidonda wewe. Mwenda wazimu wewe.
Soka la uswahilini limetukuza tumekuwa, tukakesha uwanjani ndoto zetu kutimia. Toka natoka nyumbani mpaka dimbani kuingia, tumechangisha bagala baka buza kujifidia. Tarumbeta.